Walimuondoa ndiposa wakusambaratishe, lakini neema ya Mungu ikarimini kuwa kwako. Hata wewe umeponea chupuchupu, si magonjwa, si kutumiwa ajali, kutumiwa ajali na magonjwa. Mimi naona ukilia,
Kweli.
mama, umetoka pande gani?
Kangundo.
Mama, ukilia kila saa. Kile Mungu anasema kilio chako leo, machozi yako leo yamefutwa. Mama, ukijiuliza hata mbona Mungu amekuacha? Kwa nini unajiuliza hivyo?
Ni mashida tu.
Si kama unasikia vile, usikie huduma hii. Kama kwako ni kuzuri, kuna watu wamevaa kiatu cha kilio. Huyu anasema hata angekuwa anaishi, Mungu amuondoe. Lakini hiyo mawazo Mungu akuondoa hawezi kuondoa, ndiposa uone ukuu wa Mungu. Yeye ndio mume wa yatima na wajane. Sina? Yeye ndio mume wa yatima na wajane. Ndugu ya mume wako ako wapi?
Yuko tu.
Mbona alianza vita?
Baada ya kifo ya bwanangu.
Mpe Yesu sadaka nzuri kama unasikia huduma. Vita alianza wakati aliondoa mume wake. Baada ya kifo cha mume wake, ndugu ya mume wake akaanza vita na yeye. Na kwa ajili ya vita ya mashamba wakamuondoa mumewe. Nikiangalia Mungu nikiangalia macho ya kiroho, sister, mwili wako ulikuwa mkubwa zaidi.
Kweli.
Na kama nadanganya, Sunday inayokuja kuja na picha yako, muangalie picha yake. Huyu mama alikuwa na mwili mkubwa. Kweli mama? Ni kweli. Lakini shetani akafanya mwili wake kuwa hekalu. Vile tunaozungumza saa hii, kilio chako, wanaokuinda nafsi ya mwili wako hawapo tena. The book of Isaiah 41:11 and 12. Tainua macho yako utazame watenzi wako waliokuwinda, hautaona, maana hatakuwa lepo tena katika jina la Yesu. Unafanya biashara gani mama?
Biashara zangu nilifunga.
Hata biashara zioni hata moja. Biashara akafunga zote. Unaishi aje?
Naishi tu kwa neema ya Mungu tu.
Kwa neema ya Mungu nikatosha katika jina la Yesu. Unasikia vile mambo yanafanyika. Lakini leo nimesema leo Isaka anazaliwa. Hiyo biashara yako ni kufufuka. Walizika biashara. Nafikiri nikitoa huduma Mama Emmanuel unanielewa, wewe ni mfano wa wengine. Vile walikuwa wamezika nini biashara yako, ukawa hakuna mtu anaweza shuka. Lakini Mungu ni nani? Unashuka mpaka siku ya Sunday asubuhi ndio uje kanisani. Si umeamka kushuka mtu? Mpe Yesu sadaka nzuri na makofi. Halo. Mimi mbona nahurumia wachawi? Naona nikiwahurumia wachawi na waganga. Unajua wanaenda kuumia. Eh? Kuna mtu anaenda kuumia sasa hivi. Serious. Mimi nimesema hii mafuta ni ya nyota hii. Ngoja nishike ndipo uweze kujua kile nahubiri. Mimi hata kama mimi ni wa bodaboda, mimi nafanya kazi ya Mungu. Nyota yako ni yako, baraka zako ni zako. Kiishi maisha mazuri na mke wako na watoto wako, hiyo ndio furaha yangu. Haleluya. Hivyo ndio nilivyo. Kama niliombea mtu kutoka Ndhiwa kule Asembo, kunaitwa Asembo Kisumu, nikamtabiria gari Prado, nikaona area imeondolewa.
Na akapewa zawadi na wazungu Prado, akanitumia 50,000. Hizo 50,000 Thanksgiving niliweka kwa madhabahu ya Mungu nikijenga kanisa pale. Mke wangu ndio ushuhuda. Nini haliwezekani kwa Mungu? Mimi nimezama hekaluni. Wewe ungepewa 50,000 ungefanya nini? Wewe, sio wewe, ni wewe, sio wewe, ni wale. Usianze kusema pastor ameanza. Ungepewa ungefanya nini? Ungerudia pale Kongowea, ile soko kubwa ya Kongowea, eh? Mombasa. Wewe ungerudia Mombasa? Wananchi wanasema kwanza ngafika Mombasani bwana, kule pwani bwana. Kunywa mnazi. Madafu. Acha sometimes tunacheka tufurahie. Ndio siku ya kwanza nilituma niombea anti yake. Pesa ilikuwa imekwama mahali mume wake alikufa, alikuwa askari, pesa ikafungwa kwa milioni. Kaja kanisani kamwombea, aniita kule Mombasa Mtwapa. Siku ya kwanza kufika Mtwapa. Sasa ile gari nilipanda kwenda kushukia pale ni wapi? Mariakani. Kwa ile gari nimepanda ilikuwa Nissan matatu. Kwa Kiswahili pale. Sasa ikawa sasa mtoka bara mimi sasa mtoka bara mshamba. Sasa ilibidi niitishe neema ya Mungu nizungumze Kiswahili kama hao. Hakuna mtu alijua kama mimi nimetoka Nairobi. Vipi mwanangu, vipi kaka? Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Mbele za Mungu niliongea Kiswahili cha Mombasa, nikishuka pale Mtwapa hakuna mtu alijua kama ni mimi mtoka bara nimetoka Nairobi. Niliambia Mungu, yani mpaka wananiambia songea, nisongee mwanangu. Songee, ai, mimi nasema nisongee. Sasa nikaona hapa hao wataanza kunidharau. Mungu, neema ya Mungu nilibeba, nilizungumza Kiswahili ya pwani mpaka nikashuka Mtwapa. Nikawa hiyo neema imenibeba, nikikutana na watu nawasalimia. Amjambo. Shikamoo, shikamoo baba. Mwanangu. Nikawa salamu hii mpaka nikafika katika ile makao nilikuwa naenda. Hii neema ikubebe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki moyo wako huwe na kile Mungu anaozungumza. Ama acha kulia. Hii ni mambo yamefichwa sana. Kitabu cha Yeremia 33. Niiteni na nitaitika, nitawaonyesha na kuwafunulia mambo msiyoyajua. Huyu analia kwa ajili ya watoto, mama analia kwa ajili ya maisha yake, biashara walisambaratika wakati waliondoa mume wake, wakaingia wakatala hata juu ya mashamba. Biashara wakamalizana nazo. Unaishi kwa neema ya Mungu. Wewe unalia kwa sababu ya nyumba yako, hata unalia. Yesu akupanguze machozi, sababu huyu mwanamke ametawala katika ndoa. Kula mali au kupanda, wanavuna kule wakupanda. Hiyo miti wamepanda juu, wanachuna matunda, sio miti ya walipanda. Hiyo mbegu haikuwa yao, sababu mimea yao ilikauka, wakawa waizi. Ndio nakwambia, those are calling, we call them life suckers, wanaowinda nafsi yako waiangamize. Halo, nikimalizia, mama, acha kulia leo, unapona kwa jina la Yesu Kristo. Hii madhabahu inabadilisha maisha yako kabisa. Kazi yako haiko itakuwa Kangundo, itakuwa Tala.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Amen. Kazi yako kubwa itakuwa Tala, haitakuwa Kangundo. Mungu amekuhamisha. Nenda kiwango kingine kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo biashara yako inaenda kufufuka, unaenda kuwa na saluni kwa jina la Yesu. Hizo vitu zote zinaenda kununuliwa na mume wako. Mpe Yesu sadaka nzuri. Kazi ya mume wako imeachiliwa tayari. Sister, mimi nataka hivi, sijui nisema nini. Brother, unanisikia?
Fanya kazi sana sana. Sister, mume wako ako wapi? Njoo. Njoo. Njoo kae hapa. Niache ukiniambia kwa sababu rejection iko ndani yako, hauna mume. Ndoa alipo. Huyu ni Mungu wa rejesho. Sister, ndoa hakuna. Kaolewa na mume wa kwanza. Kweli? Eh? Ndio, karibisha mic. Nataka kila mimi sikujui, wewe ni mgeni kwangu. Ndoa la kwanza nikaondoka, kweli?
Kweli.
Hii ni ndoa ya pili. Ya pili umepata? Ndio, unayo. Mume wako ako wapi? Umemwacha. Mko pamoja. Lakini mbona nasikia ukisema unataka kutoka? Eh?
Kweli.
Ndoa la kwanza likavunjika. Hii ni ndoa la pili. Lakini shetani kwa sababu alikuja kuua, kuvunja na kuharibu zile ndoa za watu, amemkujia na mwambia ondoka. Hata unatafuta kazi, ni kweli?
Kweli.
Kazi gani unatafuta?
Fanya nilikuwa nafanya.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Kuwa nauza ng'ombe na mbuzi.
Sasa wakati ulikuwa kwa ule mume wako wa kwanza, mlikuwa na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Ukaja huyu mkaza naye mtoto, hamkuzaa, hamjamzaa.
Sina mwingine. Sina mwingine.
Una mwingine. Vita anakuambia umzalie, ni kweli?
Ukweli.
Na wewe hutaki. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Si kupenda kwake anamwambia amzalii kwa sababu ya dharau na kiburi, ni kweli?
Ndio.
Anakunywa.
Yeye. Yeye.
Yeye anakunywa.
Sawa.
Lakini anakunywa.
Sometimes.
Sometimes anakunywa pombe. Tabia zake sio nzuri. Mume anamwambia mzalie, yeye anaangalia tabia yake kwa sababu kuna somo alisoma kule. Kule alikuwa ameoleka. Kwenda kuingia katika ndoa, mtu unamzalia baadaye na kutupa. Hivyo unaoanza sio vibaya, uwe na wakati wako na Mungu. Amen. Kwa sababu ukitoka ndoa ya kwanza uingie ya pili, ndoa livunjike na uko na watoto watano, maisha yatakutandika. Mimi ndio naweza kuwa advise. Kwa sababu kile kilio ndani yako ni rejection, roho ya kukataliwa na hujui. Amen. Mume wako wa kwanza kukuoa, mlifunga ndoa yenye haikuwa na misingi ya Mungu, ilikuwa ya madawa na ikavunjika. Kwa maana wewe umekuwa mtu wa kumtafuta Mungu. Ulijua?
Nilijua.
Ulijua aje? Nataka upaze sauti, kila mtu asikie. Kila mtu ana ushuhuda, hata mimi nitakutolea ushuhuda vile nilipitia.
Juu ni yeye nilianza maisha na yeye.
Ulianza maisha naye. Mahali ulikuwa umeoleka hukuona waganga wakiletwa?
Alianza tu nikitoka.
Ukitoka. Hata mkiwa na yeye alikuwa anaenda. Ndoa iliyojengwa isiyojengwa kwa misingi ya Yawe inavunjika, bali ndoa iliyojengwa katika misingi ya Bwana alivunjiki kamwe. Chimbandoza akaimba ule wimbo, ndoa iliyojengwa juu yako Yawe alivunjiki kamwe. Ndoa iliyojengwa katika misingi yako Yawe alivunjiki kamwe. Na ndoa mingi zinaovunjika siku hizi Yule mtu aliyokuoa mlifunga ndoa akatoka katika madhabahu ya waganga, wazazi wakawa uganga, ile ndoa likavunjika. Wakati ilivunjika, nyota yako ikang'aa. Mpe Yesu sadaka nzuri. Unajua niliona Ezekiel ya Mombasa. Hicho kichapo kilikuja kwa government akashikwa mpaka maji ikabaniwa na vitambaa na zile kamba alikuwa anadanganya na watu nazo, akiambia watu kujieni nyota, anaibia watu nyota. Mimi nilionyeshwa na Mungu, sijai kanyaga Mombasa kwa ndoto, nikiwa kanisani Nairobi. Mungu akaniambia huyu kuna ghadhabu nakuja kuachilia kwako, ni kwa ajili ya mahubiri. Alikuwa mahubiri sana kwa runinga akiambia watu hii si ndoa yako, hii si ndoa yako, hii si ndoa yako. Rudi kwa mume wako wa kwanza. Imagine my sister. Rudi kwa mume wako, rudi kwa mke wako wa kwanza. Mlioana vizuri, yeye akawa na kufunga na madawa, ukaenda madhabahuni, uwepo wa Mungu kashuka, ukafunguliwa na akarushwa. Hii ilikuwa ni kazi ya Mungu. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Ni kama kuambia mtu rudi kuzimu, enda ukalale makaburini, wewe utanyongwa na mapepo, enda pale Lang'ata. Mtu wa kwanza kuambia hapo Lang'ata, hizi ni makaburi tu, enda usiku uone. Kuna siku tulipita tukienda maombi na mke wako pale City Park. Kuna njia imepita pale Pangani na watu wa kanisa Nairobi. Tulikuwa naenda maombi huko City Park kwa msitu. Sikujua hapo City Park hapo mbele kuna makaburi. Kanjia ukipita hapo ya Pangani hapo makaburi mengi sana ya zamani sana. Kaburi moja ilikuwa imezikwa watoto 6. 1970, miaka mingi zaidi. Huyu akasoma, unajua ni mwalimu. Akasimama akasoma majina ya watu. Wewe, hiyo siku walimkujia. Akabeba na roho akapelekwa, akaona huko chini nyumba zimejengwa, akaona watoto kule wako. Ilikuwa taka, ilikuwa kali sana, nilibidi muombe. Wakati nimuuliza kwa ndoto akipigana nguvu, akaniambia we, wale watoto niliona kuna mahali wako wanateseka sana. Huko chini nyumba zimejengwa chini. Huko ni wapi? Si ni kuzimu. Mungu akimuonesha kule walisacrificiwa, walitolewa sadaka wakapelekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sister, mume wako nitamwombea badilike.
Amen.
Usiende kutafuta kazi. Hivyo ndio sauti ya Mungu inaniambia, na usiende usiseme utatoka. Mungu alikutuma pale uweze kubadilisha ule ndugu. Ya kwanza iliondoka, ya pili iondoke. Ndio Sunday kuna sister tuliombea kwa mke wa mchungaji pastor wa kanisa ya AC. Nikimtolea huduma hapa nikaona akisema nimuombee apate ndoa nyingine, nikamuuliza akaniambia ndio. Mungu akaniambia, aliniletea mawazo yake. Mungu akaniambia usimuombee apate ndoa nyingine, mrudishe kwa mume wake. Ule mchungaji ametumiwa nyoka ya kutembea na wasichana. Na akaniambia yeye amekuwa akiona nyoka. Hiyo nyoka iliingia sitake kuwa hapa, tukamdeliver hapa akaanza kutembea na ikaondoka. Sasa hii tunaonena ako kwa mume wake. Ewa mazingira.